Naitwa Mariamu Malila, natokea Ujiji, Kagera.
Ndiyo.
Mimi naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, madhabahu hii imenifanyia mambo makubwa sana.
Ndiyo.
Mimi huu mkono wangu wa kulia huu na ubavu wangu wa kulia, nilikuwa nikilala siwezi hata kujigeuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasikia ubavu ni mzito, mkono unakufa ganzi. Yaani hata mchana nikiamua kugeuka hivi nashindwa kugeuka. Nikigeuka nadhani kuna kitu kinachoma huku nyuma kama vile sindano. Lakini nilikuja hapa kwa Nabii Mahela, nikaenda akaniombea. Kwa kweli sasa hivi mafanikio nimeyaona.
Mafanikio umeyaona.
Sasa hivi mkono wangu naulalia hivi, na zamani kwa si ulalii hivi, nilikuwa nalala kichwa nimeweka huku, mkono nimeonyesha kivyake.
Ndiyo. Ndiyo. Ulikuwa unaona mkono umewekwa kivyake, kichwa kimewekwa kivyake.
Lakini kwa sasa hivi jamani, namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Nilikuwa wakati nikitaka kujigeuza, naamka kwanza nakaa. Mwili wote nausikia ni mzito, kutambua.
Mwili wote ulikuwa unasikia ni mzito. Na hiyo shida imekutesa zaidi ya muda gani?
Yaani shida ina miaka mitatu nasikia huu mkono.
Miaka 3 unasikia huo mkono.
Huu mkono kabisa, lakini nimekuja hapa mwezi wa 12.
Ndiyo.
Kama vile kwenye matarehe kama vile sijui ilikuwa 18.
Ndiyo.
Lakini mafanikio nimeyapata.
Mafanikio umeyapata.
Yaani namshukuru kwa kweli Mungu na Nabii Mahela.
Na sasa hivi umepona.
Yaani sasa hivi jamani niko vizuri.
Na zamani huo mkono wako ulikuwa unaweza kuunyosha.
Yaani kunyosha nilikuwa nikinyosha hivi. Lakini kugeuka hivi shingo ilikuwa siwezi.
Shingo ulikuwa ugeuki. Lakini baada ya kuja hapa sasa hivi unageuka.
Halafu maumivu nilikuwa nayasikia kuanzia humu. Nikigeuka nasikia humu mote panachoma mpaka humu mote panachoma.
Ndio.
Nikilala kujigeuza nasikia kama vile ni uzito, nasikia mwili wangu jamani.
Ndio.
Utazania ni gogo nimelala nalo tu nimejilaza hapo. Lakini kwa uwezo wa Mungu jamani, namshukuru Nabii Mahela ametusaidia sana kwa kweli.
Pigie Yesu makofi makubwa na vigelegele. Kwa hiyo mama, mkono huo ulikuwa ukiunyosha ukigeuza shingo, shingo haigeuki.
Yaani na kichwa kilikuwa kinaniuma.
Sasa hivi unajisikiaje?
Yaani uhai wa majuzi.
Ndio.
Mimi nitembea mahospitali yote mpaka Dar es Salaam nimefika, naumwa vidonda vya tumbo. Nikaenda nikapimwa.
Ndio.
Nina miaka karibia 14 naumwa maradhi ya madonda ya tumbo.
Ndio.
Baada ya hapo nilipimwa pimwa nikatumia vidonge, lakini kichwa sasa kilikuwa na design yake ya kuniuma. Ndio kama vile kinashika hivi kinanyofoa.
Ndio.
Kinashika hivi kinanyofoa.
Ndio.
Yaani kiinama hivi nadhani haya macho yanaweza katoka.
Macho yanatoka. Aha.
Alafu mapigo ya moyo yakawa yanaenda kasi. Wakaniambia kwamba ni pressure ndio inasababisha na yao macho na kichwa.
Ndio.
Lakini kuanzia siku ile nilifika kwa Nabii Mahela, sikii cha kichwa. Na juzi kati nimeenda shamba, nimebeba na mzigo wa mihogo nimeleta nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu jamani.
Pigie Yesu makofi makubwa na vigelegele. Na zamani ulikuwa hauendi shamba.
Yaani kubeba mzigo nilikuwa siwezi, yaani nikienda shamba naenda na mtoto.
Unaenda na mtoto.
Mtoto ndio kubeba mzigo, mimi nakuja hivyo hivyo.
Wewe unapita hivyo hivyo.
Nakuja hivyo hivyo, lakini sibebi chochote jamba, lakini nimetoka shamba.
Haujabeba chochote. Na umetoka shamba. Lakini baada ya kuja hapa madhabahuni,
Yaani namshukuru Mungu sana jamani.
pigie Yesu makofi makubwa.
Sasa hivi
Na mkono, nyosha mkono, nyosha mkono tuone, nyosha mkono. Nyosha, ay. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, geuza shingo, geuza shingo watu wakuone, geuza shingo na mkono.
shingo kabisa nageuka hivi.
Zamani ulikuwa ugeuki.
Siwezi hata kugeuka, nikigeuka hivi.
Hata kugeuka ulikuwa huwezi. Pigia Yesu makofi makubwa kwa hiki alichokitenda.
Jamani, tumsifu Nabii Mahela, anasaidia watu wale wote wanaotusikia katika njia ya redio wafike hapa.
Amen. Ndio. Ndio.
Na mimi nimsikia Nabii Mahela katika njia ya redio.
Ndio.
Na siku hiyo hiyo nilinunua vocha nikaongea naye yeye mwenyewe.
Mungu akubariki sana. Siku hiyo hiyo.
Nikapata na hamasa asubuhi yake, nifika hapa saa 1.
Ndio.
Mimi nadhani kwa jina hata watangazaji wananikumbuka mimi ni Mama Hafsa.
Mama Hafsa.
Ndio.
Mungu akubariki sana Mama Hafsa.
Amina, amina.
Pigie Yesu makofi makubwa. Mungu akubariki sana. Hii ni mambo makubwa Mungu ameyatenda. Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi? Na Mungu wa hii madhabahu amekutendea nini?
Haya, natoka Lubengela,
Ndio.
niko hapa pa Mlole. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya Nabii Mahela. Mimi nilikuja hapa kuanzia mwezi wa 11 ndo nilianza kuja hapa kwa kusikia kwenye redio, nikaja hapa, lakini ninaona Mungu alichonitendea mimi mwenyewe.
Mungu amekutendea nini?
Naona kwa kweli madhabahu ya Nabii Mahela, Mungu azidi kumpa nguvu na ampe uhai wa siku nyingi.
Ndio. Tuambie kile ambacho Mungu amekutendea siku ya leo, kwenye hayo ambayo Mungu aliyokutendea.
Nilikuja kuja tu kufuatia nani hii huduma tu hivi, nafuata huduma tu ya maombi, lakini ipo siku nilichukua mafuta.
Ndio.
Yale mafuta tuliambiwa tutumie kwa siku 4.
Ndio.
Siku ile nilipoyachukua yale mafuta, usiku nimeshamaliza shughuli zote, nikasema ngoja nijipake.
Ndio.
Nilipojipaka, huu mkono ulikuwa unaniuma sana, huu mkono wa kushoto.
Ndio.
Sasa nashindwa kuelewa unaumauma vipi au kuna nini.
Ndio.
Lakini nilipochukua yale mafuta nikajipaka kama kawaida, nikalala. Katika kulala niliona katika macho ya rohoni, niliona kilichotoka ndani ya mkono wangu.
Ndio. Kinini ambacho ulichokiona?
Niliona kama mnatoka uzi ndani ya mkono wangu, naona uzi tu kwenye macho ya roho.
Uzi unatoka. Na yani ulipopaka yale mafuta, ulipolala ukaota unaona uzi unatoka kwenye mkono.
Nikaona nyuzi zinatoka kwenye mkono wangu, na mpaka hivi sisikii yale maumivu.
Ndio. Unaamka usikii maumivu.
Sisikii maumivu.
Pigia Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo mama, ulipochukua yale mafuta, ulipopaka kwenye mkono ambao ulikuwa unakuuma, na huo mkono umekuuma zaidi ya muda gani?
Umeniuma kama kitu cha muda wa wiki nzima, niko nasikia hayo maumivu. Nashindwa kuelewa ni maumivu ya nini. Humu humu katikati ya kiganja cha mkono mpaka vidole vyote, nashindwa kuelewa ni maumivu ya nini.
Ndio.
Lakini nilipojipaka yale mafuta tu, niliona nyuzi rohoni kwenye macho ya kiroho.
Ndio. Nyuzi inachomoka.
Niliona kabisa zinatoka kwenye mkono wangu, zinatoka nyuzi.
Na ulivyoamka maumivu yote yakaisha.
Amka, maumivu yameisha.
Pigia Yesu makofi makubwa.
Alafu
Bado haijatosha, hayo sio makofi, mpigia Yesu makofi makubwa. Ndio.
nilipotoka hapa nikawa nimeondoka, nimeenda huko kwangu Lubegela. Nilienda na vipeperushi nikavigawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipovigawa basi nikaendelea kuishi. Nimekaa siku ile nimeyofika tu, jirani ambaye aliyeniona kwa macho ya kawaida, aliyenipenda na ambaye hana macho ya giza, alinipokea vizuri, kanifikisha mpaka nyumbani kwangu, kaingia ndani kafajia, akaniambia bwana, uanze kulala kwanza humu, mengineo utafanya kesho.
Ndio. Ndio.
Nyumbani kwangu mwenyewe hapo, kwa sababu nina miezi nilikuwa sipo.
Ndio.
Basi nilipofika nimechukua yale mafuta, wakati nataka kulala nikapaka katika
Ndio. Ndio.
milango ya nyumba yangu, vyumba vyote vinne nikapaka yale mafuta. Nikasema, Mungu asante, ninashukuru kwa huduma yako hii umeonipa, nitendee miujiza ni wewe mwenyewe. Nilalapo Baba unifiche. Na kweli niliona kama Mungu alinificha. Sikuona chochote wala lolote lile, bali niliona chuki kwa maadui, majirani.
Kwa maadui. Na zamani walikuwa wanakuchukia.
Majirani niliona uadui umeingia.
Uadui umeingia. Baada tu ya wewe kupaka yale mafuta.
Pengine ni kwa kufika pale nilipokuwa, kwa kuja kuniona, ambapo nina miezi sipo pale kwangu.
Ndio. Ulikuwa una miezi ya uendi.
Sipo.
Na ulipoenda ulienda na silaha ya mafuta.
Unaona? Kwa kweli nikasema kwamba mbaya wako utamuona.
Ukapaka milango yote. Ndio.
Kwa kweli niliona wapo wabaya wangu.
Uliwaona.
Niliwaona.
Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Na hao wabaya wako si umeshawaona? Sasa inabidi ukae nao makini.
Nimeshawaona.